You can call me Captain Emmanuel Mwashumbe,
Na mimi ni Mkamburi Chigogo, na sasa hivi ni saa 2 na dakika 28, na we want to go straight to story yangu exclusive to Breakfast 47 ndani ya Radio 47. Tunakwambia hapa ndipo tunakupatia vitu moto na story ambazo zina transform lives na kitu ambacho wewe mwenyewe pia ukisikia, it is a story of someone who has survived so much. Yani mpaka tukimwangalia hivi it, you know, we wonder like how did you do all this, na anaonekana mwonekano wake mrembo mzuri, mtoto nyakanga. Ukitaka kumcheki, mcheki kwenye mitandao yetu ya kijamii. We are streaming this live, so mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, haya, I think let's get straight to it.
ambapo kwa hivi sasa nilikufahamisha kwamba mgeni wetu anaitwa Margaret, lakini kama desturi yangu huwa napenda mtu ajiintroduce yeye mwenyewe, na kwa sababu yuko katika studio zetu za Radio 47, bila shaka hatutaandika na mate. Hii ni story yangu, ni kama movie, ni kama drama.
Ni kama drama.
Good morning Margaret. Habari asubuhi. Mic yake simpati.
Mwashie maiki, mwashie maiki, maiki yake, mic is mic 2.
Ha, iko tayari mic 2.
Uko tayari?
Mic 2 pale vile. Maybe kwa nikiwa nakutengenezea yako Mkamburi, tuseme kwamba wageni kwanza. Msogelee pale vile. Okay, pale mic. Ndio hiyo.
Yeah.
Ndio hiyo Margaret. Margaret, habari asubuhi.
Yes. Salama sana.
Uko fiti?
Niko fiti nashukuru.
Hivi nikisema happy new year nitakuwa nimechelewa sana.
Hapana, hapana.
Nitakuwa nimechelewa.
Hapana, iko sawa.
Bila shaka twende straight katika point. Wanakuita Margaret.
Yes.
Margaret maybe kutoka upande gani hapa nchini Kenya?
Okay, wananiita Margaret lakini wengi wananijua kama Maggie Hope Davis.
Maggie Hope Davis.
Yes.
Maybe Maggie Hope Davis, twende straight away katika historia yako ni gani Maggie?
Okay, mi nimezaliwa pale Kirinyaga. Nikalelewa pale hivo, nikakuwa pale, nikasomea pale. Hadi wakati nilipotoka pale nyumbani, nilisoma mpaka class 8. Niliposoma mpaka class 8, nikapita sana. Nilikuwa na A+ na nikaitwa National School Kabale Girls.
Okay. Okay.
Lakini sikuweza kwenda na mbele. Kwa sababu nilipo kwetu kulikuwa na historia baya sana ya kwamba wasichana ukifikisha tu class 8, makazini zangu wote walikuwa kama atapata mtoto akitoka class 8 ako na mimba, ama atafanya mtihani alafu ajifungue.
Ndio.
So babangu alikuwa anaonelea kana kwamba mimi nitamalizia tu ile njia. Lakini mimi sikuwa na ile mimba, so nilingoja niende shuleni.
Okay.
Na ilipofikia sasa singerudia class 8 juu tayari nilikuwa nimepita.
Maybe kabla uendelee, umesema kwamba kwenu kulikuwa na bahati mbaya.
Yeah.
Ilikuwa ni laana, ilikuwa ndio nature, ilikuwa ni tabia yenu. Mbona umesema kwamba kwenu kulikuwa na hiyo tabia ya kwamba nyinyi hamwezi kumaliza standard 8, either utoke ukiwa na mimba ama usimalize shule? What was happening? Shida ilikuwa nini?
I think ni mtindo, si lahana.
Okay.
Ni mtindo tu ya pale ya kutembea kwa wasichana.
Ni kwenu nyumbani ama kijiji chenu?
Yaani kwetu nyumbani sasa nasema makazini zangu wote walipata watoto pale wakiwa wakifanya mtihani hiyo ya class 8.
Okay.
So ilikuwa ni kama mtindo na kutembea kwao. So babangu alikuwa anaona kana kwamba mimi nitamalizia tu kwa ile mtindo yao. So nilipofanya class 8 nikapelekwa pale, nikaletwa Nairobi kabla pesa ipatikane. Kumbuka babangu hakuwa amejipanga. So nilipoletwa pale kwa kasini yangu Nairobi, nilikuja nikaajiriwa kazi ya nyumba.
Okay.
Lakini nilikuwa nimewekwa pale wakigoja pesa ipatikane ili nirudi nyumbani niendelee na masomo.
Ndio.
Nikangoja mwaka ya kwanza, pesa haijapatikana. Mwaka ya pili, so nika lose hope.
Okay.
Nikiwa pale Kawangware, sasa unajua ni 2 years na bado nakuwa mkubwa.
Ndio.
Na
Tangu umalize standard 8 hapo ni 2 years.
2 years.
that's what I wanted to ask.
Yeah. So unaona naendelea kukua mkubwa.
Ndio.
Nimekuja Nairobi nakula Bluebird, nakula vizuri, so nimekuwa mkubwa.
Kunapanuka.
So nimekuwa mtu mkubwa. So vijana wakipitia hivyo wananimesea mate.
Ndio, okay.
So nikiwa pale nikapata mchumba.
Ni kweli unakaa kumeza kamate Margaret, eh?
Mwashumbe.
Ndio.
Mwashumbe.
Nipeleke pole pole.
Pole pole tafadhali. Ehe, wakawa na kumezea mate, walikuwa wanaona ni kama you are older than your age.
Yeah. Yes, nikapata mchumba pale, tukachumbiana kwa muda, lakini pale kasini yangu alipojua ya kwamba niko na mchumba, Akakasirika sana na akapanga nipelekwe nyumbani immediately.
Na sasa hivyo ulikuwa na miaka mingapi hapo?
Na nilikuwa 14 years.
16?
Alafu sasa nimefikisha 16 years.
16. Okay.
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 Yeah.
Na mchumba.
Na mchumba sasa 2 years.
Okay.
Hii niko pale Nairobi.
Akakasirika, ikabidi upelekwe nyumbani.
Yeah. Lakini ule mchumba wangu alikuwa wa familia yao kwa umbali, familia ya bwanake kwa umbali.
Okay.
So yeye tu ndiye aliambiwa fikisha huyu msichana town, mpeleke mpaka tea room.
Okay.
Naye kijana alikuwa mwerevu sana na alikuwa na pesa yake. Akanibuyia ile phone, Ericsson over over.
Okay.
So tulikuwa tunawasiliana vizuri sana na nikaenda nyumbani.
Naikumbuka.
Nilipofika pale nyumbani alikuja kukiwa Saturday, the next Saturday.
Okay.
Na nikaambia mamangu ya kwamba niko na mgeni. Mamangu akaniuliza yule mgeni ni nani? Nikamwambia wewe utamjua akishafika hapa. Ama mgeni wangu alikuja, mamangu akaniuliza, ai, huyu ndiye mgeni? Nikamwambia ako na shida. Akaniambia hapana, hii mambo staki.
Hivi kuja nikuulizaje kabla uende? Wewe uko miaka 14.
Miaka 16.
16.
Miaka 16. Huyu jamaa yuko miaka mingapi?
Alikuwa 22.
Alikuwa 22. Kwa hivyo amekuzidi kiasi.
Yeah.
Ndio.
Bado walikuwa wadogo.
Yeah. Tulikuwa tu watoto.
Okay, ndio.
So alipokuja mamangu hakufurahia. So next time alipokuja, si kusema anakuja. Si tulienda setu tukarudi Nairobi na yeye, lakini nikaambia shosho yangu wasije wakanitafuta, mi niko safe.
Okay.
Nimerudi Nairobi. So mi nilikuja na nikaolewa.
Kwa hivyo mkaoana wewe na yeye.
Yes, tukaoana, lakini kumbuka nimekuja kuolewa na mi maisha ya ndoa sijui na mi bado ni mtoto.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo sana.
So mi nilikuwa nafikiria venye tunakaa kwetu tuko watatu, niko na sister yangu na brother yangu.
Ndio.
So venye tunakaa, tunalala, tunakula, tunapika, nilikuwa nafikiria ni hivyo tu.
Kwa hivyo.
Kila mtu na siku yake. So mi nilikuwa napika namwambia, kwani wewe upiki siku yako? Kwani wewe uoshi vyombo? So yani mpaka akaniitia watu waniongeleshe juu tulisumbuana kwa muda kubwa sana kabla nijue vile bibi na bwana na bibi wanakanga kwa nyumba.
Okay, ndio.
So nilipojua venye bibi na bwana wanakanga kwa nyumba, after 3 months nikajipata nikiwa mjamzito.
Ndio.
Okay.
Safari yangu ilianzia pale. Lakini nilijipata kwa njia ya kutatanisha sana.
Ndio.
Kwa sababu nilijipata niliamka asubuhi, nikaona giza tu na nikaanguka. Kuamka kwangu niliamka nikiwa hospitali.
Ndio.
Nikipatiwa first aid. Kisha daktari akasema ya kwamba wanangojea ambulance kwa sababu ni emergency.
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 Ndio.
Kidogo ikafika nikapelekwa Kenyatta, wakasema niko na ectopic pregnancy. Ile imekuwa kwa mshiba na imefanya ile mshiba ikabust. So navaa kupelekwa theater, watoe ile mshiba na watoe mtoto.
Ndio.
Hivyo ndivyo ilifanyika. So nilikuja nikajisikia after kutoka theater
Baadaye.
Ndio.
na maumivu mingi sana. Alafu sasa nikapitia kufanyiwa counseling, nikaambiwa ya kwamba my uterus imekuwa damaged na itakuwa very hard kupata mtoto.
Okay. Ndio. So ilikuwa damage lakini sio tu atai remove, bado ipo lakini itakuwa ngumu kupata mtoto.
Ipo like, yeah.
Na sasa hivi hapo una miaka mingapi?
Yes. 17 sasa, I'm approaching 17 years.
Oh, okay, still a very young.
I was very young.
Endelea, ndio.
So nikiwa pale ile mimba yangu ikapata shinda ya kwamba, ile tumbo yangu ikapata shinda ya kwamba unaona sasa umepata stress, siwezi pata mtoto na nimeolewa, sasa ile stress inanikula ndani, nikapata nikawa ni kama napatwa na depression, eh?
Okay.
So ikakuwa ngumu kupata mimba tena. Nikapitia uchunguzi mingi sana kwa mahospitali mingi sana, lakini nilikuja nikafaulu after 3 years.
Okay.
Okay.
Juu yule daktari nilikuwa namuona, ikasemekana ya kwamba kuko na research KEMRI.
Okay.
Akaniomba tu nije na isasaidika pale. So wale wasungu walikuwa wamefanya wamekuja wakafanya research na mimi na wakaweza ku unblock the other fallopian tube.
The other fallopian tube, eh?
Other tube.
Na Mungu akanisaidia nikapata mimba.
Ndio.
Okay.
So after kupata mimba sasa ile furaha ikajaa kwa moyo wangu ya kwamba
Unakuwa mama tena.
Utapata mtoto.
nitakuwa mama sasa.
Ndio.
Lakini sikuwa najua bado safari ipo.
Okay.
Nikiwa pale, nikiwa na mimba ya miezi 7, nikaamka asubuhi moja nikisikia uchungu, kitofu haitaki kuguswa na kitu. Hiyo round ya kitofu yote iko red.
Oh, pole, eh?
Kwenda hospitalini wakasema ya kwamba it's a emergency na wanavaa kunisave.
Okay.
So niliitiwa counselor tena, psychiatrist, wananiambia ya kwamba the baby, yule mtoto nambeba ni mgonjwa sana. So wanavaa kumtoa mimi wani save.
Wamwe.
So mtoto ni kutolewa atatolewa Na ni ngumu sana kusurvive.
Okay.
Oh.
Okay.
Yule mtoto alikuja akatolewa, nikapelekwa theater na akatolewa. Alipotolewa nikaambiwa hakukufa.
Okay.
Daktari alikuwa anafikiria ile condition alikuwa nayo atakufa. Alikuwa na kitu ilikuwa inaitwa omphalocele. Alizaliwa matumbo yake yote yakiwa nje.
Nje.
Okay.
Matumbo, yani tumbo yake ilikuwa uncovered, eh?
Oh.
So aliwekwa ile hood ya kucover, wakamweka ICU, alafu akakaa sana, alafu akatoka.
Ndio.
Huyo mtoto nilikuwa nafikiria atakuwa, lakini alikaa only 4 month tukiwa hospitali, kisha akakufa.
Mulika hospitali 4 months.
Yeah.
Oh gosh.
Oh no.
Juu tulipopewa ruhusa ya kwenda nyumbani, tulipewa siku kadhaa tu, alafu kurudi siku kama 2, kisha tukarudi hospitalini, ikasemekana ako na jaundice na ile kidonda imepata infection, so alipelekwa tena direct ICU.
So ndio. Okay. So umepoteza mtoto wa pili.
Mtoto wa pili.
Ndio.
So from there nikakuwa na ile phobia. Nilikuwa napata mimba inatoka. Nikapata mimba 3 ikitoka.
Mimba ya tatu ndio.
So that is total 5 pregnancy, yeah?
Ndio.
So from there nikapata mimba ingine, lakini nikawekwa under bed rest.
Okay. So hii tunazungumzia under bed rest mimba ya sita.
Mimba ya sita sasa hii.
Yeah.
Ushaona? Hapo kwa miaka mingapi? Because naona hizi ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
From 17 sasa tuna count.
Sasa tuko katika tunazungumza kama miaka mingapi hivi mimba yote sita?
Niko allowed 22, 23. Nilikuwa sasa tunazungumzia miaka ngapi? Nilikaa miaka 2 kama sipati mimba, miaka 3 nikapata 22, 23 hapo.
Miaka 3 akapata, so 22, 23 hapo. Yes.
23, ndio. Tuko katika sita.
Yeah. So nikiwa pale, yeah, I was like, Mungu, sasa sitapata mtoto.
Hey, Margaret jamani.
So nikapata ile shida sasa ya kuanguka. Umefikiria, umeenda to an extra mile, so nikaanza kuanguka.
Depression.
Nilikuwa naanguka kila mahali, napelekwa hospitali, nadungwa hii madawa ya Mathare. Yani kukaa phenobarbital, kulala tu. Nadungwa phenobarbital 8 grams, sasa ni kulala tu.
And in all this,
Yangu napewa chakula.
Okay.
mume wako alikuwa anasema nini?
Alikuwa close to me.
Okay.
Hadi familia ilinishikilia kabisa.
So lovely.
Familia yake ama familia yako sasa?
Yake na yangu.
Yake.
Okay.
Okay, so everyone was supportive.
Yeah, nakumbuka yule mtoto wangu wa kwanza tulipeleka, tulisika nyumbani. So nyumbani kuna kaburi moja.
Okay.
Sasa nikiwa pale, nilipoanza kuanguka, watu tukaanza kuulizana ni nini kwao, familia huku, tunatafuta ni nini
What is the
Kama kuna
inasumbua shida.
problem?
kalaana fulani hapo.
Ikasemekana wacha tuende kwao tupeleke mahali. Nikapangiwa nini, kwenda kununuliwa na nikapelekwa na watu wengi sana.
Okay.
That time nilinunuliwa back 2004, nilipelekewa dowry ya 400,000. So tukaona kila kitu imeisha na niko sawa.
Ndo mulitoa ndo mtoe ile nuks kama kunaweza kuwa na kakitu pale.
Yeah. Aha, sasa pale hivyo. So nilipofika pale nikasema sasa kila kitu iko sawa.
Ndio.
Nikaja nikapata mimba ingine. Hiyo ya saba nilijifungua mtoto.
Ya saba. Ndio.
Na nikaona sasa hapa juu ile hospitali naendanga, wacha ni change. Nikaenda hospitali ingine na nikapata mtoto through CS. Sasa hiyo ni CS ya 3.
Ndio.
So nilipoenda pale nikapata mtoto, after 2 days wakasema ako na distress, sijui nini, mtoto wangu akaaga.
We.
Wa saba tena.
We.
Yeah.
Hey, Margaret jamani. Ehe.
Yani the next year nilipata mimba ingine.
Ya.
We.
Nikasema hii ni ya mwisho.
Hii sasa ni ya nane tunazungumzia.
Katoto kangu tukambeba tukapeleka nyumbani. Kambuli ni 3 sasa. Ni 2 sasa. So nikapata mimba, ikanisumbua sana juu scar iko imepona, lakini ikafikisha 8 month mtoto akatolewa.
Ndio.
Wakasema pia ako na distress, akakawekwa incubator for 1 week. Nikienda asubuhi ingine naambiwa, oh mom, we are very sorry. We tried our level best but
This is now the ninth baby.
Mimba 9 sasa hii.
yeah.
Ndio.
Mtoto wangu akaja akaaga, tukambeba ile maiti tukapeleka nyumbani kusika.
Ai. Ya tatu sasa kaburi.
So unataka kuniambia bado hii mimba ni ya 9 bado bwana tu iko sawa sawa tu, mapenzi tu yako sawa nyumbani.
Yeah. Yeah, lakini sasa
Familia pia iko sawa sawa. Maswali yaanza kuulizwa tena manake baada ya mimba 6 ile wakajiuliza maswali, what is the problem?
Wamepeleka mahari.
yeah.
Mkaenda mkalipa mahari pale vile 400,000 bob. Mkarejea ukapata mimba tena vile, lakini tena mtoto kaaga dunia. Je, maswali yameanza kuulizwa tena katika familia?
Sasa hapo ndio nilijua nilikuwa kwa trap. Huyu akipata huyu mtoto aage. Sasa ni kama yeah,
Shida iko kwao ama yeye ndo ako na hiyo shida sasa.
Hivyo nani anasema huyu akipata mtoto wake?
familia ni kama ilikuwa inaongea hivyo, kwa sababu tukiwa pale kwa mazishi, kumbuka hao watoto wangu wote wameaga.
Familia ya kina bwana.
Hakuna mtu hata mmoja wa familia yetu aliattend burial.
Okay.
Okay.
Reason why, tukiwa pale mtoto alikuwa anaaga leo, Na bebo napatiwa ruhusa, tunapeleka nyumbani. So hakuna information, ni kupeleka tu, tunakoboa pasta anasika mtoto na tunarudi nyumbani.
Kwa hivyo watu wenyu wa home
Mnarejea Nairobi.
Tunarudi.
walikuwa hawajui vizuri what is happening, ama hata time ya kuja pia walikuwa hawana.
So yeah, Mtoto ameaga saa hisi, saa hisi ni kupewa ruhusa ku clear the bill, kuweka mtoto kwa boot na jeneza, kupeleka nyumbani. Kwetu ni Kirinyaga.
Ushago.
Kabla wafike kila kitu iko sawa, tusharudi Nairobi.
It's done. Where?
Okay, maybe ukiwa pale vile mkiwa mnamzika ule mtoto, unajua maybe kuna vile vitu ambavyo viko katika akili yako, na the same time pia familia pia bwana pia iko pale vile.
What was going through your mind?
Maybe chuchuchuchu zile ambazo ulikuwa unazisikia zikiendelea upande ule, maybe zilikuwa ni chuchuchuchu za aina gani? Na bwanako pia that time pia nataka kujua pia ni mtu yuko comforting, alikuwa maybe yuko karibu na wewe anakucomfort kukuambia kwamba sweetie don't worry, we're in this together, ama yeye pia alikuwa yuko amechanganyikiwa ama yuko
Alikuwa tu sawa na alikuwa ananisaidia sana. Alisimama na mimi kabisa. Lakini hiyo time tukisika mtoto, my mother in law alikuja akaniwisu kwa masikio. Akaniambia, babangu anaitwa Wanjohi. So ile Kikuyu ananiambia, the daughter of Wanjohi. Ai, sijui itakuwaje, lakini usije ukapata mimba ingine. Uko na bidii sana ya kuzaa. Lakini next time ukizaa mtoto na afe, ujue mahali utampeleka, kwenu Lang'ata ama wapi, kwa sababu kwetu kaburi imetosha.
Si hapa sasa.
Hatuko ready kubadilisha saba letu na kuwa la kaburi, tafadhali.
We?
Ulimjibu labda?
Sasa hiyo anakuambia hivyo na ndo you're burying your baby.
Okay.
Nilisikia kidoda, uchungu imeinuka, akili imenyamaza, nikaanguka tu.
Okay, hapo hapo.
Yeah, nilijisikia nikiwa hospitali, kafanywa first aid, sijui mtoto wangu alisikia vipi.
Pole sana.
Okay.
Kisha tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani sasa, kawaida yetu ilikuwa niende nikae na mother in law hata kama ni wiki 2. Lakini hiyo time akasema mtu aende na bwanake akampikie.
Ndio.
Bwanangu akasema ni sawa. Lakini nikiwa mjamzito, mamangu, my mother in law hakuwa na mtoto mdogo, lakini kwake kuliletwa msichana ati ni maid. Na nikajiuliza tu how?
Okay.
Kumbe yule mwanamke aliletwa pale ni mke
Ni mke anatafutiwa.
Okay.
mwenzangu na ako mjamzito, so ni bibi ya bwanangu na amewekwa pale
Hebu ngoja, alikuwa mjamzito na nani?
na bwanangu.
Okay.
So aliletwa akawekwa pale just in case nipate mtoto, yule mwana mimi nirudishwe kwetu, kisha yule mwanamke aingie pale tu mara moja.
So huyu mtoto ambao umesema aliletwa pale kama mfanyikazi, kwamba ni mke wa bwanako na alikuwa na ujauzito.
Yeah. Yeah.
Ushaona, ushai kushuku maybe siku yote kwamba kuna vile babako bwanako maybe yuko na mtu mwingine kule nje?
Bwanangu alikuwa anafika nyumbani mapema sana, tuko na yeye kila time, so singe suspect.
Ushaona? Okay. Ulijuaje kwamba ni ujauzito wa bwanako?
Nilikuja kujua, so mamangu amekataa niende pale. Kisha tulipoenda kwangu sasa, bwanangu tukakaa na yeye, asubuhi yake lazima angeenda mahali alikuwa anafanya kazi, ndio aombe ruhusa aseme this and this happened, nipatiwe ruhusa.
Okay.
Alipoenda my mother in law akaambia mamake, mam, enda uangalie Maggie na umtelemkie na uji, nimeenda kuomba ruhusa yangu pale kazini.
Ndio. Okay.
My mother in law alikuja, instead ya kukuja na uji, alikuja akaniambia, hey, yako ni kukula tu huku na unasalia chini.
Guy.
Kazi yako ni kusaa watoto wakikuja. Ona Ribena hapa, ona Glucoside. Hizi sitakuliwa na sitakunywa na mwenyewe atanisalia, atanisaa mimi. Kwa sababu nataka mjukuu.
Atanipatia mjukuu.
Hapo ni hospitali tunaongelea.
Hapa ni nyumbani,
Nyumbani.
Nyumbani kwako.
Yeah.
home care sasa.
Ushaona?
Mamangu akabeba zile vitu zote na akaenda nazo.
Akapea huyo mwingine.
Yani alipoenda mimi nikaona danger. Alafu nikaona mimi siko, I'm not supposed to live.
Okay.
Navaa tu nikufe nifuate watoto wangu.
Ufe. Yo.
Okay.
What I did, nilitoka. Nikaita mtoto pale nje. Nikamwambia, si ulikuwa unajua nilikuwa nimefunga mahali nilikuwa naishi, nyumba za mwanzo nilikuwa na botiki kubwa sana ya manguo. Nikamwambia mapanya sinakula manguo yangu. Nenda kaninunulie lati lati mbili uniletee. Hiyo duka ilikuwa inaitwa Mama Kim.
Okay.
Nenda ambie Mama Kim ni Maggie amekutuma, panya sinamkulia manguo.
Okay.
Mama Kim alipeana dawa. Juu anajua ukweli kuna manguo kumefungwa kwa muda, anaenda kuloga panya.
Ndio.
Ilikuja nikakoroga yote, but I did one mistake. Dawa ya panya itakangi maji. So mimi nilikoroga na maji na nikakunywa na nikaambia God, I'm ready to come.
Okay, dilute.
Na nikalala. Bwanangu alipokuja aliniita.
Sasa mi I was like, God, kumbe unanipenda hivi. Umepata nimekufa na wewe ukakufa, twende.
Mkakufa wote wawili.
Akaniuliza, unaongelea kuhusu nini wewe Magi? Nikamwambia mimi, nikafuruta ka glasi, nikamwambia nilikuwa nimekunywa sumu, kwani sijakufa. Yani nikaona Mungu amenichukia, shetani pia amenikataa. Yani ni kichwa yangu ikaruka kabisa.
So that time matatizo yote ambayo unakumbana nayo, bwanako anafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wewe pia uko nyumbani tu peke yako.
Sasa unasikia alikuwa ameenda kuomba ruhusa pale.
Ndio.
Sasa amepewa ruhusa, amekuja, akapata mamake amenifuruga.
Ndio.
So nilipomwambia what happened, akatafuta mamake. Mamake akamwambia bwanako, bibi yako ni kitu baya sana, nimekuwa huko amenitukana, hata mimi sikubeba kitu, ni alinigonga na hizo chupa. And I was like, God, vita ya kupigana kidoda ndio hii, moyo mgonjwa, kichwa, akili, nitoe wapi mimi?
Kwa sababu ya muda Magi, nataka tuiharakishe kidogo. Sasa nataka tuende katika kisa hiki cha bibi huyu mdogo yuko kwa kina bwanake, bwanako nyumbani. Ulijuaje? Ukamuuliza bwana?
Bwanangu after kujua nimekunywa poison, aliamua nipelekee mamangu juu aliona nitakuja kufia kwa nyumba peke yangu.
Ndio.
Nikapelekwa kwetu nyumbani na akasema atakuwa akikuja kuniangalia each and every weekend.
Ndio.
Akaachia mamangu shilingi 6,000. So nikiwa pale after one week bwanangu simu ikaenda mteja ingi.
Ndio.
Napokea simu naambiwa, Magi ulienda kwa wapi? Kwako kuna mwanamke anafungua kasi yako, avalia mavazi yako, njoo.
We
So kwako sasa ocha kwao kwa kina bwana ama Nairobi
Oh, tulikuwa tunaishi Kawangware.
Nairobi, Nairobi.
Kawangware.
So mi niliafu kuambia mamangu, mam, niko na appointment Kenyatta.
Naenda.
Kenyatta mimi naenda kuangaliwa hii kidonda yangu na unajua imepasuliwa mara mingi, siesi bla bla. Mamangu akakubali asubuhi ya mapema, kesho yake nikatoka.
Ndio.
So nilipotoka kwenda kwangu nilifunguliwa na yule mwanamke. And alikunishika tu hivi ananiuliza, umekuja kufanya nini wewe unasalianga chini? Mimi niko na mimba nimebeba twins.
Kai.
Sasa ako tu ile ya. Mimi nikapita na yeye, nikaingia ndani nikapata mwanangu amelala. Nangoja atayarishiwe breakfast atoke.
Oh my God.
Waacha kucheka.
Ehe, ni vile umecheka Magi, unajua. Ehe.
So kutoka hapo nikapata bwanangu aliniuliza, Guy, umekujia nini? Nikamwambia niwe nitakujia. Nikamwambia niliambia ulioa nikakuja kuhakikisha.
Ndio.
So vita ilitokea hapo juu alikaa ni kama ana huzuni sasa amenishika. Sasa yule mwanamke akashindwa, sasa huyu anashikwaje na mimi niko na mimba na huyu salia chini. Alikuwa anachemsha maziwa. So mahali nilikuwa nimesimama kwa mlango, mimi niliona kitu tu inakuja inarushwa hivi, so mimi nilifunga mlango.
Akamwage.
Kufunga ile mlango, ile maziwa ikagonga mlango, ikamrudia mwenyewe.
Oh, thank God.
So alichomeka. Thank God napenda Akachomeka.
Yeah, thank God.
Alikuwa tu na leso peke yake.
Okay.
So unajua ile ukimwagiwa na kitu moto uguse hivi unatoka na ngozi. So nilisikia bwanangu anasema, Magi, unataka kuniulia fulani na ni yeye amebebea watoto mapacha na unajua kesi yako.
Na yeye ndo ako na mtoto.
Nilisikia tu slap.
What?
Sasa bwana yako ndo alikugonga slap.
Bwanangu alinichapa, naye msichana akachukua kisu.
Ndio.
Ukiangalia mkono yangu imejaa visu, hizi zote ni visu. Nilikuwa na 19 mpaka huku.
Okay.
Lakini sasa ile kitu ilifanya bwanangu akasema tutasubuana. So aliniweka kwa ukuta hivi, akachukua mguu akanigonga, matumbo yote ikatoka chini. So mguu yake ikirudi chini ilitoka na matumbo yangu hivi.
Ah. Ra.
Oh no.
Kumbuka I'm only 2 weeks from CS.
Wow.
My mind is full of stress, so sijapona.
Wow.
And I was like, guy, umeniua. Mimi vile nilikuwa nimezaa mtoto matumbo ikiwa nje, nilikuwa nimetrainiwa na daktari ya kwamba haigusangwi na mkono.
Ndio.
So nilijikokota hivi, nikaenda nikachukua kitambaa ya kiti nikafunga hivi. Alafu nikasikia sasa naenda, nikasikia akisema, mam, kuja Magi amekuja na nimemuua. Kuja na ukuja na polisi. So mimi yangu ilikuwa nasikia kila kitu inaendelea. Iko wapi? Iko wapi hiyo malaya inagonga nini nini nini? Kumbuka mamake amekuja na polisi, polisi wamelipwa. So mimi nachukuliwa kama maiti. So akienda kuniweka kwa buti nikasema, kai, mimi sijakufa.
Oh no.
Sijakufa.
Hapo ndio walinichukua nikawekwa kwa boot. Sasa watu wanasema hapana, huyu ndio mwenye boma, ile makelele unaona. Polisi wakafyatua. Watu wakatoroka, gari ikapita. Believe me, nilipelekwa, nikapelekwa polisi fulani, nikawekwa kwa cell.
Okay.
Nilishinda the cell, kwa cell the whole day.
Cell na matumbo yako nje?
Yeah, nikalala the whole day.
What do you mean, Magi? Matumbo yako nje, umepelekwa katika cell instead of being taken
Nakwambia ukweli.
To hospital.
to hospital. Kwani walikuwa waoni matumbo yako nje?
Kumbuka polisi alikuwa anakujia maiti.
Nimejaa damu kila mahali. Hii damu hujui inatoka kwa matumbo, inatoka wapi?
Umekatwakatwa na visu.
Yeah. So police, manguo zimejaa damu. So mimi niliwekwa pale. Kumbuka mimi naona walikuwa wamepewa hongo. So asubuhi yake the next day polisi wakibadilishana, ndio polisi tu aliingiwa na Mungu. Yeye aliona mrembo. Mrembo unafanya nini? So mimi najaribu kuinua mkono na muita hivi kuja. Alipokuja nikamuonyesha, alinibeba kama katoto, akaniweka kwa gari, akapigia deputy, akapigia OCS. OCS akamwambia hapana, hiyo kesi ni ya deputy OCS. Deputy akapigiwa akaambiwa hapana. Sasa huyu akaona hadi nguvu sina, alinibeba na akanipeleka Nairobi Hospital.
Kuja kuulizaje? Matumbo yametoka lakini yako katika nguo ndani. Ulikuwa umevaa nguo.
Yeah.
Kwa hivyo definitely ni ndani ya nguo.
Yeah, niko na nguo. Yeah. Nilikuwa nimevaa skirt na top.
Okay?
Na top akafunga, akachukua kitu
Ndio.
So nilija nikafunga.
akajifunga hivi.
So nimeifunga, lakini nimebleed kabisa.
So wakikuchukua wale polisi hawakuona kwamba you are bleeding?
Waliona
Hawakuona matumbo yako nje?
Walikuwa wamehongwa.
hongo inafanya kazi.
Hata kama ni kuongwa, come on Magi bwana. Hawakuona umekatwakatwa mkono na visu?
Waliona, lakini kumbuka pesa iko na nguvu.
Alafu okay, sasa now after this, what happened next?
Okay.
Ukasurvive vipi?
Nilifika hospitali pale, lakini sijui nilifikaje. Nilikaa in coma for 19 days. After 19 days kujisikia sasa najisikia kama mtu amesaliwa saa hiyo. So ni kukubushwa. So nikakumbuka kwetu ni wapi, nini nini.
Ulikuwa memory hata ilikuwa imepotea kidogo.
So hiyo time hakukuwa masimu mingi, ni kutumana. Mamangu akatumaniwa hivi, kumbuka wamenitafuta kila mahali, lakini kisha wamenipata.
Hawajakuona.
Tukafile, nikasaidiwa na Cofao, FIDA, tukafile case. Na nikapatiwa lawyer pale Nairobi Women's under gender based violence.
Okay.
Hiyo case ili slow sana from 2006, 2007, tukiingia 2008 ndio tulienda kufanya hearing.
Okay.
Siku ya hearing kwenda pale nilihalasiwa sana na clerk.
Okay, so tuachane na kesi kidogo, maanake hapo ni kesi ikaendelea na kadhalika na kadhalika.
Aha.
Niko na dakika 5 peke yake tu za kumaliza hii story yangu.
Aha.
Ulifanikiwa kupata mtoto mmoja?
Je, bwanako mliregeleana tena,
Mkarudiana?
Tuliachana through.
ukaolewa tena, eh?
Nilikuja nikaolewa tena after 6 years.
Okay.
Nilikuja na nikaolewa na Mungu akanijalia. Lakini kesi ikaendelea ya kwamba nikipata mimba inatoka, nikipata mtoto anakufa.
So ulipoteza kama wangapi?
So watoto wangu wakakufa. The number ya wale watoto nimepoteza ni 10.
10.
Yeah.
Okay.
Lakini Mungu alikuja akanijalia na watoto wawili. As we talk, niko na watoto wawili through CS, 12 years Precious, Hope 6 years.
Okay. Okay.
Oh.
Yeah.
So hii kesi yako ambayo kama ushajaliwa, congratulations by the way, na Mungu kweli ni Mungu.
Congratulations. Yes, you
So
Thank you.
deserve it.
hii kesi yako ulikuwa unataka kitu gani? Ni haki gani ambayo ulikuwa unafuatana nayo na hii kesi?
Sikufuatana nayo. After niliona kuna delay mingi sana na clerk amenialas pale, mimi niliachana na hiyo kesi, hatukuendelea nayo. Na wakahogana tena pale na kesi ikaisha kabisa. Na nikasema juu mimi nimebaki nikiwa uhai, sitapigana, wacha Mungu akanipiganie.
Ashai kutafuta labda maybe kukuomba msamaha, kusema by the way, najua uli move on na life yako, lakini I am sorry kwa kile kitu ambacho nilikufanyia.
I'm sorry for all I did, everything, nini nini.
After kusikia niko na watoto alinitafuta. Kwa sababu yule mwanamke alija akapata watoto disabled, the both of them.
Yo.
Akaniambia nilisikia ulipata watoto, nataka umepata mtoto, so that time nilikuwa na mtoto mmoja, nataka ukuje tu.
Tuzae tena tuishi.
Nikamwambia no, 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 no.
This story, this has been a story and a half. This is a story and a half.
Yes.
Okay.
Yo.
So kwa hivi sasa kupitia yote pia kuna wanawake ambao pia wanapitia stories kama zile ambazo umepitia, gender violence na kadhalika na kadhalika. Maybe are you doing anything maybe kuhakikisha kwamba pia unamsaidia pia mtoto wa kike pia kuweza kupitia majaribu yote ambayo anapitia kwa hivi sasa kule nje?
I do talk with them. Okay, mwanzo mi huanga naongea kwanza na wasichana wadogo wasije wakajipata kwa hisi doa ya haraka sana, juu kama ningepata mtu wa kunenea hiyo time singejipata mahali kwa hiyo mess.
Aungejipata kwa hiyo mess.
Sawa, sasa wasichana wadogo.
Okay.
Kisha naambianga hawa, okay, I do work with single ladies, widowers, kwa sababu pia wao wanapitia challenges through familia, lakini sana sana hawa wako na shida ya kupata watoto. Huwa na encourage sana, nawaambia, mimi naambianga mtu kama umejaribu mara ya kwanza, kuna kujaribu mara ya pili na ya tatu na hadi ya 10. Usije ukakufa moyo na mara ya tatu, kwa sababu kama ningekufa moyo na mara ya tatu ningekuja tu kwa hesabu ya wale watu wenye wapati mtoto. So the first thing you have to Kujiamini wewe mwenyewe na kupatia Mungu nafasi yake pia naye akushughulikie, kwa sababu peke yako hauwezi.
Okay. Asante sana Margaret. Natamani tungeendelea lakini muda wangu umenipatia kisogo. But your story, you are a strong woman.
Asante. Thank you.
She's a champion.
Yani you are very strong.
Wow.
Thank you.
Na kutakia kila laheri katika safari yako na maisha mengine ambayo unaendelea nayo. Na ukifika nyumbani mwambie mzee amesalimiwa na mzee mwenzake Mwashumbe.
Thank you. Mi sina mzee.
Oh, si niambie kwamba umeolewa tena.
After ile kesi ya ile hii familia niliolewa, walipojua ya kwamba nilikuwa nimeolewa pale na ile kesi ya mtoto kukufa ipo na imejirudia kwa familia yao, mimi nilirudishwa kwetu kama kamfugo.
Wakajitoa.
Okay.
Lakini na watoto wako.
Yeah. Na watoto wangu.
So now
That is all that counts.
Yeah.
you're single.
I'm single.
Hai Mwashumbe.
Thank you very much.
Wewe ni kuangalia mara mbili mbili. Asante sana Maggie kwa kuja, and we wish you all the very best.
Karibu. Thank you.
Hapa vipi, dakika kama 3 hivi BTS Maganga atakuwa anakufahamisha ni gani ambayo wamekuandalia katika matukio kwa ufupi kupitia hapa hapa Radio 47, hapa ndipo.